Tuendelee. Mabadiliko. Mabadiliko ni pale mambo yamegeuka, mambo yamegeuka, si vile yalikuwa yanafanywa awali. Sasa hivi mambo yanafanywa tofauti, tofauti na jinsi mambo yalikuwa yanafanywa hapo awali, au mambo yamegeuka, mitazamo ya watu, imani za watu. Na kwanza tunaanza na mabadiliko ambayo yamebadilika ni watu sasa wanadhamini kukonda, wanadhamini kukonda. Na hata kabla hatujadhamini kule kukonda kwa Azna, kwanza tuangalie kwa jinsi nini amebadilika Kiwa. Si tumeambiwa Kiwa amekonda? Kiwa tunaelezwa kuwa amekonda. Kwa hivyo ina maana kuwa hapo awali alikuwa na nini? Alikuwa na afya nzuri, si ndio? Kwa hivyo ndio maana Kiwa anamwambia kuwa dunia ya leo haidhamini nini? Kimo, haidhamini kimo. Mambo yamebadilika. Na pia anatoa mfano wa Neema ambaye ni mwembamba. Ni mwembamba lakini akili yake inapata mambo kwa wepesi. Tusome ukurasa wa 5 sehemu hiyo. Nimeshiba mama. Tumbo lenyewe liko wapi la kula?
Akimtazama. Hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe. Ninakushangaa, ni kama unayekiogopa chakula.
Si hivyo mama. Tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Hadhi hiyo ya kulimwa na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuwepo, mvua yenyewe imefanya ugeni. Imeadimika afadhali wali wa daku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama.
Masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndiyo hatumudu viliwa vya sampuli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tunazongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini?
Sivyo unavyochukulia mama.
Haya basi niambie, ni vipi?
Dunia ya leo haidhamini kimo, inadhamini akili. Haitaki kukutumia misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama, muone Neema binti ya Yona, si kifefe tu lakini chuma cha reli.
Yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vilevile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vilevile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako.
Kwa hivyo vizuri.
Yona.
Kwa hivyo pia mtazamo kuhusu jinsia ya kike umebadilika. Awali watu katika jamii waliona kuwa mtoto wa kike si kitu, ataolewa tu. Lakini sasa ukiangalia mambo yamegeuka, kwa sababu Luka anamsifu Neema. Anasema kuwa simba jike anayeguruma wakati ambapo anamuona na gari. Ukurasa 60 hadi 61 tuanze. Dunia
Dunia inaenda ikibadilika, usipobadilika nayo utaachwa nyuma ushindwe kuwahi.
anakunywa na kuiweka bilauli yake chini. Kuna nini cha kuwahi? Tabia za mjini, heri hapa kijijini.
Katika umaskini wetu huu,
Beni anazungumzaje wewe bwana?
Au tayari ulishapitia mahali ukapiga pegi mbili tatu kabla ya kuja hapa?
Kawaida silewi, hata nikinywa nani mtalewa mniacha mzima kabisa.
Sikiliza basi, zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skulu na kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya waume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepana na nafasi yake kupanuka. Kuyapuuza haya yote ni kazi bure.
Watoto gani wa kike hawa wa Yona?
Hao
Hebu wataje wengine.
si neno, ni hao tu, lakini si waiona tofauti. Watoto wetu wa kiume hawawezi kulinganishwa nao hata kidogo.
Ameelewa kiasi. Wala watoto wa kike na wa kiume hawalinganishiki.
Kwa Yona, sikiliza Yona, watoto hao wanalinganishika sana. Kumbuka awali sisi tulidhani mtoto wa kike si kitu. Tulijua akisha kukua ataolewa kuache. Unakumbuka tulivyokushinikiza kuoa mke mwingine upate watoto wa kiume?
Nakumbuka.
Afadhali hivyo ulivyofanya. Kumbe watoto hawa tuliowadharau walikuwa nyota ya jaha. Sasa kijiji kina mwanga.
Mwanga.
Mwanga haswa. Mtoto alirudi jana juzi. Mtoto alirudi hapa juzi ile nyingine akipeleka gari safi. Mimi nikashindwa, nani huyu anaingia humu kwa sisi kina Yahe na kulikubalia gari lake kutembea pasipo barabara ya maana. Kutazama nikamwona mtoto wetu Neema ameshika usukani. Unadhani nilikuwa na furaha kiasi gani? Sasa kila niendako ninawaambia watu tuna simba wa kike anayeguruma. Wote wanacheka.
Ndiyo alikuja hivyo alivyokuja, lakini si wetu tena. Ana kwake. Angekuwa mvulana angejua baba yake yuko hapa. Yona asingekuwa anakunywa uji hapa kijijini. Lakini ona sasa, wamemnyang'anya mke na kumweka mjini. Mwenzangu hapa anahangaika kama kijana wa miaka 10 na kitu.
Anadakia, si kweli, mke wangu amekwenda kupata matibabu na atarudi akishapata nafuu.
Ndiyo ni mgonjwa, lakini mume ambaye ni mwanaume kweli hangoji kuelezewa kinafanyika nini. Hushirikishwa katika hicho kinachofanywa. Angekuwa ni mtoto wa kiume si angekushirikisha na hata akajua unahitaji kula.
Sasa lipi muhimu, mtu kupata matibabu au kuja kumpikia mwenzake?
Yona, muda wote uliokaa nani anakupikia mzee mwenzetu? Hii ni miaka ya kujipikia. Ningeelewa zamani zile ukiwa mwalimu kabla ufutwe kazi. Siku zile ulikuwa kijana na nguvu zako. Sasa misuli yako imenyauka.
Kwa hivyo pia tunaona mabadiliko katika kumiliki mali. Awali mwanamke sasa tunaona anarithi mali, si kama hapo awali, na haya tunaambiwa ukurasa 60 na Luka. Pia hapo ukurasa huo huo wa 60 tunapata kuwa mwanamke anaweza kujitegemea. Hapo awali Luka anasema kwamba wanawake walikuwa wanategemea waume, lakini tunaona sasa hivi Neema anafanya kazi na anaweza kukimu familia yake yao, si ndio? Na ule mshahara wake mdogo anasema angekuwa na mshahara bora zaidi angeifanya sebule yao ipendeze zaidi. Kwa hivyo ina maana kuwa ni yeye amenunua vitu pale sebuleni. Na pia tunaona mtoto wa kike anaweza kujitegemea kwa sababu Azna ana kijumba chake, ile servant quarter katika mtaa wa kifahari. Pia tunaona kuwa kuna haja ya kufanya mabadiliko katika mila. Sara anapolalamika kwamba hafai kuishi katika nyumba moja na mume wa binti yake, Azna anamwambia kuwa dunia imefanya nini? Imebadilika. Na pia Neema anasema hakuna dosari yoyote yeye kuishi pale kwao. Ukurasa 36 tusome.
Sio utumwa. Ninajitahidi kuishi kwa kutambua kuwa jana yangu kama iliyo leo ni muhimu kwa mustakabali wangu. Walau nimeachiwa upenyo wa kutumia mshahara wangu nitakavyo. Ninachotaka kwa sasa ni kuutumia kwa ajili ya matibabu ya mama. Si neno atalala wapi au atakosa kulala wapi. Afya ya mama ikiimarika, nina hakika haya yote yatakuwa yameenda na upepo.
Mwanangu, siku zote paka wa nyumba hawindwi. Msimwone huyu Bunju kama mume wa shemeji yenu, ni ndugu yenu pia. Nyote ni wanangu. Si Bunju na Neema wametujengea nyumba huko kijijini?
Lakini mama,
Kwa sauti. Hamna cha lakini. Nyinyi mnataka nilale wapi? Hamna aibu?
mama, si vibaya kulala kwangu.
Mila, mila zina mahali pake.
Dunia imebadilika, ya zamani yamepita.
Dunia yenu hiyo, si yangu. Neema na Azna wanacheka.
Nilijua utaangusha kombora.
Acha alipiganie alipendalo. Yeye na Bunju ni chanda na pete.
Akitazama saa yake, kumbe muda umekimbia sana. Jamani, tuondoke. Pia mabadiliko mengine tunayapata wakati ambapo awali au zamani wazee walijumuika kusherekea mazao ya kwanza. Lakini Beni amesema kuwa watu wametupia mbali mila hiyo. Ukurasa 58. Wametupilia mbali.
Basi wazee wenzangu, karibuni.
Asante mzee mwenzetu.
Tumefurahia makaribisho yako ndugu na tunashukuru.
Hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka.
Ni kwamba tu sasa hayatiliwi maanani tena, lakini ilikuwa desturi nzuri.
Leo watu hawayazingatii tena mambo hayo, japo muhimu. Watu hukutana wakala na kunywa na kubadilishana mawazo. Hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi.
Mimi nimewasikiliza kwa makini wazee wenzangu. Mliyoyasema ni muhimu sana. Tatizo la watu wa siku hizi ni kuzitupa mila zao kabisa.
Pamoja na dini hizi zilizokuja zikawakengeusha watu kabisa. Wanaziona mila kuwa chafu, hawaoni chochote kizuri katika hekima za wazee wetu.
Wametupa jogoo na mti wake.
Haya, vizuri. Pia kuna mabadiliko mengine ambayo yanatokea ukurasa wa 56. Wazazi wanakosa muda wa kutosha kukaa na watoto wao kwa sababu wanaacha wafanyikazi wa nyumbani kuchukua majukumu yao ya malezi. Na pia tunaona mabadiliko haya yanateteresha malezi, kwani huyu mfanyikazi wa nyumbani anaweza kumfunza mtoto mambo yasiyofaa. Kwa hivyo hawana muda wa kutosha. 59 tusome hiki.
Hiki ni kizazi cha wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja hapa wakati wa likizo. Nilitambua hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishia kuongea nao Kiingereza na Kiswahili hapa na pale katika ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Wao wote hao ni kondoo.
Afadhali hao mjukuu wangu watofautishi kondoo, mbuzi na mbwa. Wote hao kwake ni mbwa. Tunalea watoto na wakienda mjini wanasahau yote tuliyowafundisha.
Maisha ya mjini ni ajabu, yana mbio nyingi. Hata malezi hayo hayawezi tena. Kazi ni kuraukia vibarua na kurudi watoto wakiwa wameshalala. Mtu anaishi na wanawe ambao wiki nzima anawaona Usingizini, wamelala fofofo. Malezi yameachiwa yaya, nyumba ni ya yaya.
Yaya akitaka kumfundisha mtoto lugha au tabia itakayo atafanya hivyo.
Ulezi wa mjini una mashaka, ni kama hakuna anayejielewa.
Tena makubwa.
Wanacheka.
Watu wako mbioni kutafuta maisha.
Wengine wanafunzana nayo, lakini watafanyaje?
Haifai hivyo.
Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaenda mbio? Labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini.
Heri kuko kukaa kwa sababu kuna afadhali.
Kuna heri vile vile.
Pia tunaona kuwa mabadiliko hayaji mara moja, yanahitaji kwenda polepole, unaanza polepole. Na haya tulisoma kuwa yanaenda polepole wakati Sara alikuwa anamshawishi Neema kubadilisha jamii au mtazamo wa jamii. Ukurasa 69 tusome. Tulisoma kwa sababu tulisoma asubuhi, aanze kumshawishi babake kubadilika kisha amshirikishe katika mchakato mzima. Hatujasoma sasa hivi, tulisoma asubuhi, si ndio? Tusome kwa sababu tuko 69. Nimekwambia 69.
Kwa sababu wewe unafikiri utalianzisha jambo kubwa na jipya kama hilo na lenyewe litengenee mara moja. Mabadiliko yana kazi, huchukua muda na hutaka kujitolea.
Muda nitautoa wapi nilivyobanwa hivi? Hata mwanangu ninamwona mara nyingi akiwa amelala tu.
Anza polepole, anza na baba yenu, badala ya kumkabili, mshawishi, atakuelewa. Akikuelewa atauendeleza ujumbe huo.
Sasa ninaelewa mama.
Vizuri kama umeelewa.
Kwa hivyo unaona mabadiliko, unaanza polepole, si ndio? Na ameambiwa aanze na nani? Na babake mzazi. Kwa hivyo kutoka pale